Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zuchu, Zuhura Kopa pamoja na Diamond Platnumz na mashabiki hapa wengine akina Mange Kimambi na wengine wamekuja bwana kuanza kumshambulia hapa Zuchu baada ya Zuchu bwana kuonekana designers hivi wivu wa mapenzi kwa Diamond Platnumz si wa kuficha tena. Bali ni wa waziwazi kabisa kwamba bwana yeye anampenda sana Diamond na so aweze kuvumilia kumwona mwanamke mwingine yupo karibu na Diamond alafu yeye akapotezea. So Zuchu ameanza kuonesha wivu wake mapenzi live live. Sasa hapa bwana Diamond Platnumz aliweza kuposti video ambayo inamuonesha akiwa hapa Finland ambako alikuwa ameenda kupiga show na tunafahamu alikuwa huko. So katika hii show bwana, kuna mdada ambaye alipanda jukwaani na akamrukia, kamkumbatia kweli kweli kwa mahaba ya dhati, unaona bwana. Sasa Zuchu hakupenda kile kitu kuona huyo mdada bwana huko Finland kumkumbatia hivyo mpenzi wake Diamond Platnumz. So Diamond akaja akapost alafu na kuja kusema kwamba more of Finland, akaweka emoji ya love. Akaja akasema next stop itakuwa ni Denmark, itakuwa ni Julai 14, lakini vile vile atakuwa Germany, itakuwa ni Julai 16, then katika mataifa mengine. Sasa Zuchu hakupenda, kama ambavyo nimekuambia, hakupenda kumwona huyu mdada namkumbatia hivyo Diamond Platnumz. Ye Zuchu bwana, kitu ambacho amekuja kucomment na kusema kwamba ndo akurukie hivyo, akuweka emoji ya kukodoa macho, kutoa macho nje, alafu akasema kwamba akikuwaje, kwamba ndo akurukie hivyo, akikuwaje, akikuwaje inakuwaje, ndo akurukie hivyo, akikuwaje. Kwa hiyo manake Zuchu hajapenda kumwona huyo mdada jinsi ambavyo amemrukia Diamond Platnumz. Mange Kimambi akaja akasema Zuchu si aseme tu ameona wivu. Zuchu si aseme tu kwamba ameona wivu. Sio kwanza kujiongelesha ongelesha hapo kwamba akikuwaje sijui ni nini. Akikuwaje. Kwa comment za watu zimekuwa ni nyingi, kila mmoja akizungumza lake. Kama hapa naona, wacha niwasogezee comment za watu hapa. Wanasema nini baada ya Zuchu kuonekana amekerwa na huyo mdada huko Finland kumkumbatia. Huyo akaja akasema kwamba mimi hadi sasa siamini Zuchu na Diamond Platnumz kama ni wapenzi. Naamini ya Kajala na Harmonize tu basi. Huyo akaja akasema kwamba na afya yake mgogoro mwe, hata mimi sijapenda. Kwa sababu kwamba hivi Harmonize alishindwa kabisa kumpeleka Kajala Masanja Sabasaba. Akaone viboko wenzake kweli. Huyu akaja akasema wewe mbwa wewe nimecheka. Huyu mwingine akaja akasema Falo wewe umenichekesha sana. Huyu mwingine akaja akasema ukiamka njoo hapa. Huyu mwingine akaja akasema du umenichekesha kinoma. Eti vya Harmonize alishindwa kumpeleka Kajala Masanja Sabasaba akaone viboko wenzake. Kwa Harmonize na Kajala wameshakuwa viboko jamani du. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema hamnaga ndoa kwa wasanii maarufu, ataendelea kutumika tu hivyo hivyo, ngoja tuone. Kwa sababu kwamba lazima roho imuume sana mpenda. Kwa sababu kwamba Chuchu bwana. Kwa sababu kwamba na mimi namsubiri Dodoma akija nimrukie Zuchu ataniroga. Kwa sababu kwamba kimekuuma Zuchu ni hatari. Na kipindi na yeye akamkuta Simba ana wake wazazi wenzake.
Kwani yeye Zuchu hajui kama huyo alikuwa ni mume wa wote? Anasema yeye Zuchu kwa Diamond ni mpenzi wa ngapi? Anasema asijisahau bwana na asijisumbue sana, asije akafa bure. Amuulize Wema, alikuta wengine wengi tu na wengine watakukuta pia, ipo siku. Sasa kwamba hawezi kufa kwa kurukiwa, punguza pepo Zuhura. Kwa sababu kwamba akimuuma je, anasema Zuchu bwana. Mwingine akaja akasema I know that lady Zuchu, she used to be my girlfriend. Kwa sababu kwamba da, nimecheka kweli kweli, maana sio kwa wivu huo. Kwa sababu kwamba sitaki kiki pumbavu. Mwingine akaja akasema kwa familia Konde Gang welcome. Okay. Kwa sababu kwamba huyo naye akitulize kwao, mtu mwenyewe hata akija ghetto kichele na mvimbisha kiroba aondoke. Mwingine akaja akasema je, mwanao anapitia changamoto hizi? Okay, tangazo. Kwa sababu kwamba huo ni wivu bwana. Ai, kwa sababu kwamba aache wivu, Simba hapendagi mtu kumwingilia maisha yake. Kwa sababu kwamba linda mali yako bwana. Kwa sababu kwamba atakufa kwa pressure Zuchu. Anasema kwamba sisi Zari kindakindaki, sijui maana gani. Mwingine akaja akasema kwamba du, huo ndo wivu Pro Max sasa. Kwa sababu kwamba hongera kwake Zuchu kwa kulinda mali yake na kuthamini. Kwa sababu kwamba kwani yeye ndo wa kwanza sasa, akae kwa kutulia. Yaani sasa hivi kitu chochote ambacho anakifanya Zuchu kwa Diamond Platnumz wanakuwa wanamtishia sana ile neno kwamba kwani wewe ndo wa kwanza? Walikuwepo wengi tu wakaondoka wakashindwa. Naona bwana, soka kwa kutulia. Kwa hiyo wanakuwa ni kama vile wanamnyima Zuchu uhuru wa kuenjoy na mpenzi wake, kwa sababu unajua katika mahusiano bwana, kila mmoja aga na bahati yake. Inawezekana kina Zari Boss Lady hao wazuri mnaowaona, kina Wema Sepetu, kina Hamisa, kina Tanasha, wote walishindwa, lakini Zuchu japokuwa mnamuona ni mbaya, lakini akaja na bahati yake kwa Diamond Platnumz. Diamond akasikika, akawa ni mtu wa kusikia, akawa ni mtu wa kutulia, akawa ni mtu ambaye akiambiwa kitu chochote na mpenzi wake anaheshimu. Unaona bwana, na akabadilika kabisa kutoka katika zile tabia ambazo alikuwa nazo awali, akafata tabia njema ambazo Zuchu atazihitaji. Kwa hiyo ndio hivyo, kila mmoja na bahati yake. Usimseme sana Zuchu kwamba walikuwepo kina fulani walishindwa. No, kila mmoja na bahati yake. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.